Utakula kile ambacho unastahili kula kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama njaa itamaliza watu, sio wewe. Imeandikwa ya kwamba 1,000 wataanguka upande moja na 10,000 upande wa kulia, lakini mabaya hayatakaribia imani mwako. Hayatakaribia imani mwako. Na tauni haitakuja kwako. Amen. Siku za kiangazi wateule walikaa namna gani? Walikaa kama ELIYA. ELIYA alikula chapati na nyama kwa sababu kuna kiangazi. Kwa sababu kuna njaa. Alikula ugali na nyama. Ha? Na anakunywa maji na mafuta hayapungui ya kukaanga. Nasikia watu wameanza kuchemsha chakula. Wacha kuchemsha. Ombea mitungi ya maji, ya mafuta ile uko nayo. Iombee, iongeleshe, iambie mafuta hautaisha. Ha? Uangalie kaunga kakitaka kuisha, waambie utaisha. Unasikia? Hautaisha. Wewe hujawahi ombea. Nafikiri nitarudia kuhubiri mahubiri mengine, Pastor Caro. Kuna wakati ambao tulikuwaga unakaa hivi, mmepika kila kitu. Unajua wakati ambao umaskini ni mwingi, amwekeagi chakula chumvi kwa jikoni. Si ndio? Itamezwa na moto. Itamezwa na moto. So mnamaliza kupika kabisa ndio unakumbuka hakuna chumvi. Na hakuna, mmeokota shilingi zile zilikuwa zimebaki hivyo, mkanunua nyanya. Baada ya kununua nyanya mkakumbuka hakuna kitunguu. Zile coin moja moja hivi zote mkanunua kitunguu. Sasa mmemaliza kupika, chakula hakina chumvi. Unachukua hicho chakula hivi unakiambia chakula na kuamuru uwe na chumvi, na unaonja. Nyinyi ni matajiri sana, ndio maana amu exercise faith. Ha? Unakiongelesha na kinakuwa na chumvi kweli. I'm telling you. Either kinakuwa kina chumvi ama unasahau kwamba hakina chumvi. Unakumbuka ukimaliza kula. So leo watu wanahangaika huku, sijui eti kwa sababu unga umepanda, wacha ipande, ifike kule inataka kufika. Sawa sawa? Sio wewe inapandia. Hapana. Kuna wale inahangaisha. Sio wewe. Wewe una options nyingi bwana. Nyingi sana. Una option ya kuombea wallet ikiwa ina pesa, pesa zikaingia. Una option ya kuombea mfuko, unawaambia mfuko na kuambia hivi, ebu ingia pesa ndani. Au unaweka mkono kwa mfuko na unaenda kwa duka. Uko sure ukitoa mkono hivi inatoka na pesa. Naenda unanunua kile unanunua. Una options nyingi. Una option ya kuiongelesha ikuje nyumbani. Ikukute nyumbani. Yeah? Options. Wewe usianze kusema, hey, unajua siku hizi, hey, njaa imekuwa mingi. Haijakuwa mingi kwako. Wewe hata una option ya Mungu kuweka ukiwa tu kuli lakini uko sawa. Yeah? Kwani watu si wanakula kwa sababu njaa imekuja? Mtu anakula kwa sababu amesikia njaa ama anakula kwa sababu ni saa 7? Ni kwa sababu amesikia njaa, anataka akule kadogo apate nguvu, si ndio? Sasa wewe una shida gani Mungu akikuweka bila kusikia njaa? Na maisha inasonga tu. ELIYA alikula once akaenda 40 days na hakuwa na fast. Ama unafikiri alikuwa fasting? Hapana. Maandiko inasema akatembea kwa nguvu ya chakula hicho 40 days. Siku za kufunga ziko, lakini hizi sio za kufunga.